Naitwa David Msabi, kiongozi na mkuu wa msafara kutoka Mzinga. Kwa nimekuja Tanga kuja kuleta timu yangu kwa ajili ya mashindano. Tumeshiriki michezo mingi tu ya kutosha, na kama mlivyoona tumepata ushindi wa jumla. Ni kwa ajili ya jitihada za wachezaji, sio kwa ajili yangu mimi, ni wachezaji ndio wamesababisha huo ushindi. Na kwa sababu waliahidi kwa wanakuja kushindana na kweli wameonyesha ushindani, na ndio siri ya ushindi ambao umepata. Sisi tuna historia ndefu sana, kwa sababu kati ya timu sasa ambazo ziko hapa, timu za zamani katika uanzilishi wa SHIMMUTA, mojawapo ni Mzinga. Tangu mwaka 67 ilivyoundwa, sisi tupo mpaka leo. Kwa hiyo tuna muda mrefu, tuna uzoefu, tunajua nini ambacho kinafanyika. Na tumeendelea kushinda kwa michezo mbalimbali, lakini kwa mara ya kwanza kwa ushindi wa jumla ni mwaka huu 2022. Labda nimeshiriki mchezo wa football, nimekuwa mshindi wa tatu. Nimeshiriki mchezo wa riadha, sikuambulia kitu. Lakini pia nikashiriki netball, sikuambulia kitu. Nikashiriki mchezo wa draft, nikapata ushindi wa pili mwanaume na mwanamke. Nikashiriki bao, mshindi wa pili, wa tatu mwanaume na mwanamke. Nikashiriki draft na darts, nikapata ushindi wa kwanza mwanaume na mwanamke. Nikashiriki pool table, nikapata ushindi wa kwanza mwanamke. Nikashiriki karata, nikapata ushindi wa kwanza mwanamke. Magunia nikapata ushindi wa kwanza mwanaume, ambaye ameshinda kwa kiwango kikubwa sana, sababu aliwaacha watu, amekimbia kama anakimbia mita 100. Michezo kwetu sisi, kwa sababu tunaamini kwa sera ipo ya taifa ambayo michezo ni sehemu ya kazi. Kwa na sisi ndio tunaihudumisha. Na kama taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Ulinzi inapokea maagizo kutoka juu. Kwa hiyo maagizo yakishakuja lazima yatekelezwe. Kwa utekelezaji wa sera ya michezo sisi, mwajiri anajua mpaka sasa kwa nini ambacho tumeshakifanya. Na hapo alipo tayari anatusubiria sisi tufike kama washindi, kama wapiganaji. Unajua ukienda vitani afu karudi umeshinda, umeokoa nchi yako, basi huwa kuna mnapata mnatuzwa. Kwa hiyo tunasubiria hizo tuzo, tukishafika tuone tutapewa nini. Mwajiri mwenyewe ndo anajua atatupatia nini. Lakini yeye ni mwanamichezo pia, kwa sababu kama analeta watu 40 kutoka Mzinga mpaka hapa, ujue ni mwanamichezo.
53. Ni kwa kipindi kirefu hatujawahi kuwa na timu hizo. Ukilinganisha na mwaka jana 2021, michezo yetu tuliyoifanyia mkoa wa Morogoro tulikuwa tuna timu 43. Kwa hiyo utaona tumekuwa na ongezeko la timu 10. Kwa shirikisho ni mafanikio makubwa sana. Niseme kwamba kwa mwaka huu tumejitahidi sana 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 kukaza kwenye swala zima la mamluki na tumefanikiwa. Sababu nasema hivyo ni kwa nini? Utaona michezo yote yote haikuwa na malalamiko yale.